Kufuatia kukamilika kwa SHYCOM Alumni Marathon iliyofanyika Septemba 21, 2024 mkoani Shinyanga, ikiwa na lengo la kukusanya fedha za ukarabati wa miundombinu ya chuo cha SHYCOM, taasisi ya SHYCOM Mapendo Sports Promotion, ambaye ndiye waasisi wa wazo hili kwa niaba ya wanafunzi waliosoma katika chuo hiki miaka kadhaa iliyopita, imeingia makubaliano na SUMA JKT kanda ya Ziwa Magharibi kwa lengo la kuanza ukarabati wa bweni la Uhuru na Jamhuri kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 110.
Tumekaa, tumetathmini na tukarudi kwa ajili ya kutimiza azma ambayo tulikuwa tumeikusudia. Tumewaona SUMA JKT wameridhia kufanya kazi yetu ya ukarabati kwa kipindi ambacho kitakuwa ni kifupi zaidi kadiri watakavyoweza, ambapo haitazidi siku 40 kwa makubaliano waliotuambia. Kwa hiyo tunatarajia hii kazi itafanyika. Zaidi ya milioni 110 zitatumika katika ukarabati wa mabweni mawili ya Uhuru pamoja na Jamhuri. Kwa hiyo ni lengo letu ili wanashycom wote muendelee kutushika mkono, kwa sababu kazi itakuwa haijakamilika, bado kuna kazi nyingine. Ukarabati tutaufanya, lakini vitanda vitakuwa hakuna, kwa sababu vitanda pia ni vibovu. Lakini iko miundombinu mingine ya maji kuhakikisha mabweni yana maji. Kuna miundombinu ya barabara kuhakikisha kwamba wana njia bora za kupita, na vitu vingine vingi ambavyo bado hapa vinahitajika.
Dr. John Nandi, mkuu wa chuo hiki, pamoja na kutoa shukrani zake za dhati kwa wanashycom wote waliosoma mahali hapa, anaainisha baadhi ya maeneo yanayohitaji ukarabati wa haraka.
Ukiangalia kwenye mabweni yale maeneo ya dari yote yamechakaa sana mpaka madari mengine yamedondoka kabisa. Lakini pia kuna uchakavu katika eneo la rangi, zile kuta haziko katika hali nzuri. Lakini pia kuna maeneo ya vyoo na mabafu katika mabweni hayo hayako katika hali nzuri. Kingine ni mifumo ya umeme na mfumo wa maji. Hii mifumo yote miwili haiko katika hali nzuri. Kingine ni makabati, yale makabati nayo yako katika hali mbovu kidogo, hali ni mbaya. Lakini pia kuna eneo la madirisha, louvers haziko vizuri, pamoja na wire mesh zile kwa ajili ya mbu nazo zimechakaa, zimekuwa ni za muda mrefu sana. Eneo jingine ambalo linaweza likapitiwa pia ni milango ya vyumba imechakaa sana, kama ikipendeza ikibadilishwa itakuwa ni jambo jema. Mabati yako katika hali nzuri, isipokuwa yale mabati, zile kofia za pale juu inatakiwa zibadilishwe ziwekwe pana zaidi ili kuzuia yale maji ambayo yanaingia wakati wa mvua za upepo na kuharibu dari. Eneo jingine ni yale maseptic ya nje ambayo yalikuwa yanatumika pamoja na yale maeneo ya kufulia nguo, yale nayo pia yakiweza kuangaliwa kufanyia matengenezo.
Na mwisho, Meja Hamadi Matata kutoka SUMA JKT kanda ya Ziwa Magharibi anaithibitishia kamati hii kuwa kazi hii wataifanya kwa uadilifu, ufanisi na ubora uliotarajiwa.
Na nipo hapa kwa sababu kubwa moja ambayo ni ukarabati wa mabweni ambayo yamechakaa, na ukarabati huu kiujumla umefadhiliwa na wanafunzi waliosoma hapa zamani, ndio wamejitolea kuweza kuja kukarabati majengo haya. Kiukweli tumepita hapa, tumeangalia majengo haya, majengo kiukweli yanahitaji ukarabati, yamechakaa kwa asilimia kubwa. Niwapongeze na niwashukuru pia wanafunzi waliopita katika chuo hichi kwa kuweza kuona hili. Niweze kusema sisi kama SUMA JKT kwa kupewa kazi hii tunashukuru na tutaifanya kwa viwango vya hali ya juu na kwa muda mfupi.